Tukiachana na taarifa yake Abdi, tusonge mbele. Serikali itachelewesha mpango wa kufungua upya mpaka wa Kenya na Somalia hadi ikabiliane kikamilifu na tisho la ugaidi na uhalifu mwingine katika mpaka huo.
Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki aliyekuwa katika ziara kwenye eneo la kaskazini mashariki alisema kuwa tisho la wanamgambo wa Al-Shabaab linapaswa kushughulikiwa kikamilifu kabla ya hatua nyingine zaidi kuchukuliwa.
Vita dhidi ya ugaidi vimeimarishwa kwa agizo jipya la kucheleweshwa kufunguliwa upya kwa mpaka wa Kenya na Somalia hadi mashambulizi ya hivi majuzi ya kigaidi na uhalifu mwingine ambao umekuwa ukishuhudiwa katika mpaka huo ukabiliwe na kushughulikiwa vikamilifu.
Kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita, tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani. Tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali haitasita kutekeleza sheria ya wakimbizi ya mwaka 2022 na kutangaza mabadiliko ya sera kutoka kuwaweka wakimbizi katika kambi za mpakani na kuwaweka mahala maalum.
It is going to be the responsibility of the government of Kenya to manage and administer a complete database of all refugees in our country.
Waziri ambaye alikuwa katika ziara katika eneo la kaskazini mashariki aliongeza kuwa wale wanaolenga kutumia vibaya hali ya wakimbizi nchini kuvuruga usalama wa taifa kupitia kwa ugaidi watakabiliwa ipasavyo.
In the next 1 or 2 months, we will be submitting the regulations that are aimed at operationalization and implementation of the Refugees Act of 2022.
Yusuf Far, Darubini.